Hususan usiku wa leo, kwamba ulikuwa ni usiku wa mwisho katika maisha ya dunia ya Alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku ya leo ni siku ambayo Ahlul Baiti na kizazi cha Bwana Mtume wamekaa wamemzunguka Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib, na wote wakiwa na huzuni, wote wakiangalia imamu wao, wakiangalia khalifa wao, wakiangalia mbora wa viumbe baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akiwa amelala kwenye kitanda cha mauti, akiwa anaumia kutokana na ule upanga aliopigwa na huyu Mal'un Ibn Muljam al-Muradi. Ndugu zangu, wakati huu Imamu Ali akiwa kwenye kitanda sasa, Imamu anatoa usia kwa watoto wake na kwa waumini kwa ujumla. Imamu Ali alayhi salam anawaambia watoto zake na waumini kwa ujumla, lakini anasema usikuma bitaqwallahi azza wa jalla, na wahusia muwe na ucha Mungu, mumche Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watoto wangu Al-Hasan na Al-Husaini na waumini na mashia kwa ujumla. Anasema wa alla tabghiya ad-dunya wa in bagatkuma, na anasema msifanye uovu, msifanye uovu katika dunia hii, hata kama watu wote wa dunia watawafanyia uovu, na nyinyi msifanye uovu. Huu ni wasii na yani ni maneno mazuri ambayo Alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi anawahusia watoto wake, lakini na kuhusia sisi kwa ujumla. Imamu Ali anaendelea kuambia kwamba wala taasafa ala shay'in minha, na nyinyi wanangu msije mkawa na huzuni kutokana na kitu chochote cha kidunia ambacho kitawapita. Wanangu, dunia sote tunapita. Mnaniona mimi Ali ibn Abi Talib baba yenu niko katika kitanda cha umauti, ni dalili ya kwamba naondoka, lakini na nyinyi mtanifuata. Kwa hiyo anawaambia kwamba msije mkawa na huzuni kwamba mmeikosa dunia, kwamba mmekosa kitu chochote cha